Kama nilivyosema, kuna maendeleo makubwa ya teknolojia, na kwa kutumia teknolojia watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka.
Kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100. Kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Najua kuna watu wengine ukizungumza wanasema anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya.
Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu funda.
Inathibitisha kwa kiasi gani wana CCM wana imani na uongozi wako. Haijapata kutokea. Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo.
Haya, mtakaoenda kutiki sasa. Hii ni kwenu nyinyi mtakaoenda kutiki. Mmeambiwa kwamba tutapiga marufuku jamaa zenu wakifa maiti zisizuiliwe. Yaani hiyo ndo hoja ya msingi. Yaani mgombea kabisa yuko kwenye jukwaa anakushawishi wewe mpiga kula kwamba nipe kula, ukishanipa kula nitapiga marufuku jamaa yako akifa maiti isizuiliwe. Yaani hiyo ndo hoja ya msingi. Just imagine, hiyo ndo hoja ya msingi. Hii Tanzania tunaenda wapi maskini ya Mungu? Vitu vya msingi havizungumzwi. Tumeshaweka hoja mezani, zizungumzwe hizo hoja, lakini hazizungumzwi. No way out. Oktoba hakuna uchaguzi na tutafanya lolote liwezekanalo. Hoja za msingi zipitiwe kwanza.
Unateka mtu kwa sababu gani? Unapata faida gani wewe? Kama ni mtawala unapata faida gani? Hivi mimi najiuliza, angetekwa mtoto wa Samia leo hii. Hivi mtoto wa Samia, mimi najiuliza. Mtoto wa Samia angetekwa leo, serikali msingefanya bidii ili apatikane? Kwa sababu zinazopotea ni kunguni tu, zinazopotea ni ng'ombe tu, zinazopotea ni kuku tu, vinavyopotea ni vifaranga tu. Kuna mahali ukasema kifo cha Alikibao ni kifo ni kifo tu. Ni jinsi gani huna uchungu kabisa na mtu. Huna maumivu kabisa na Mtanzania. Mimi niliye na uchungu, acheni nife. Acheni waniwaishe.
Ndugu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, God is good. God is good. Na hakuna marefu yasiyo na ncha. No longer at ease. Mimi ninaitwa Amani Golugwa, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Tanganyika, sio kaimu, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanganyika. Na kwa ujasiri sana ninajitamka hivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo Mahakama Kuu yetu hapa Manyara wameutoa hivi punde siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mtakumbuka kwamba ofisi ya msajili tarehe 12 mwezi wa 5 walituletea barua na kutoa taarifa kwa umma, na katika taarifa ile walikataa kutambua, na taarifa ile ikiwa ni ya msisitizo, kwa maana walipeleka mpaka kwa umma kwamba katibu mkuu aliyechaguliwa kidemokrasia kabisa, ambao dunia nzima mliona, Watanzania wote waliona, asitambuliwe, na hata pale ambapo kamati kuu iliamua kuchukua wajibu wake in protest, tukaimishe, sio tukiwa tunakubaliana na maamuzi, tulichukua maamuzi in protest tukaimishe, alikataa waliokaimishwa. Manaibu bara na Tanganyika, msajili aliwakataa, na hata tuliposema tunakaimisha bado alikataa. Wajumbe wa kamati kuu pamoja na maamuzi yote yaliyofanywa na vikao vile baadaye. Na ile taarifa ilienda mbali zaidi, akizungumzisha taasisi mbalimbali za kifedha, mabenki, watu mbalimbali wasitambue au wasitupe ushirikiano katika mambo yoyote yale ambayo yatatutambulisha, waandishi wa habari, taasisi za kifedha, benki na taasisi zote wasitutambue. Sasa wanasheria wetu na bodi ya wadhamini ambayo sasa ndio yenye wajibu katika mashauri ya kesi mahakamani, tumelileta shauri hili mahakamani hapa kwa maana ya ombi la kupata hiyo judicial review, na katika ombi hilo tuliomba kwamba haya maelekezo aliyoyasema ya sisi kutotambuliwa yasitishwe, kwa sababu tuliyaona yana athari sana kwa chama na kwa umma. Kwa hivyo tunaishukuru Mahakama Kuu, Mahakama Kuu kwenye kanda yetu ya mkoa wa Manyara hapa kwa uamuzi baada ya mawasilisho yaliyofanywa na mawakili wetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana mawakili wetu wakiongozwa na wakili senior Mpale Mpoki, wakili senior Nyaronyo Kichere pamoja na wakili msomi wakili Tadei Lista, ambao kwa kweli toka tulipoanza shauri hili mpaka tunafika leo walisimama kidete, walifanya mawasilisho na rejoinder ambazo zilisheheni ushawishi wa kisheria ulioshiba na uliopelekea kuiweka kile ambacho ni haki yetu tunayostahili, na mahakama imetutendea haki katika hatua hii, na tuna wajibu sasa ndani ya hizi siku 14 kuleta sasa kile ambacho mahakama imetuagiza, na tumepokea kwa furaha na kwa mikono miwili. Kwa hivyo ndugu wanachadema wenzangu, nirudie tena neno hili kwamba God is good, na hii vita sisi tutaishinda. Tuko upande wa haki, na watu wanaokaa upande wa haki, Mungu anakuwa upande wao. Jicho la Mungu limejaa haki. Kwa hivyo sisi tuko na Mungu na tunao nyinyi watu wengi mnaotuunga mkono. Kwa hivyo kwa amri ya mahakama iliyotolewa leo, basi uongozi wote uliochaguliwa na ule uliopitishwa sasa kwa kuthibitishwa uteuzi wake tarehe 22 Januari, kwa maana ya katibu mkuu John Mnyika, naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, naibu katibu mkuu Zanzibar wakili Ali Ibrahim, na wajumbe wa kamati kuu waliopitishwa Dr. Rugemeleza Nshala, Mheshimiwa Rosemary Rose Mayemba, Salma Kasanzu na Mheshimiwa Godbless Lema na Hafidh, Mheshimiwa Hafidh kutoka Zanzibar, wote hawa basi wanaendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Kwa tuviombe sasa taasisi mbalimbali zitupe ushirikiano. Ninafahamu mmekuwa mnawasiliana na sisi kwa hofu ya kile ambacho kilikuwa kimetolewa na ofisi ya msajili. Sasa kwa amri hii ya mahakama, basi tafadhali ushirikiano huu uendelee, na kwa amri hii Mheshimiwa Sisty Nyahoza, naibu msajili, Mheshimiwa Francis Mutungi msajili, tafadhali tunaomba ruzuku yetu iingizwe toka pale tulipoishia mpaka sasa hivi. Ruzuku inaingia na inasimamiwa na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo na bodi yetu ya wadhamini inafanya wajibu wake kama inavyotakiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Sisty Nyahoza, tafadhali tunaomba ruzuku yetu ambayo area kutoka kipindi hicho mpaka sasa, ili tuweze kutimiza wajibu wetu na tuweze kufanya shughuli zetu kama inavyotakiwa. Ninawashukuru sana wanachadema, nawashukuru sana viongozi wakuu, makamu mwenyekiti wa chama chetu bara, katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika, ambao kwa kweli tumeshirikiana kwa pamoja na katika kulifuatilia jambo hili mpaka tumefika hapa. Kwa hivyo tuna safari nyingine sasa katika hizi siku 14, mawakili wetu watatimiza hilo wanalotakiwa kulifanya, na sisi kazi inaendelea. Bado sisi tunaamini nchi hii na taifa hili ambalo Mungu amelibariki na taifa ambalo Mungu analipenda linahitaji lipate reforms nzuri ili tuwe na chaguzi ambazo zitakuwa huru, za haki, za wazi, ambazo ni credible, watu wapate fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka. Kinyume na hapo, nchi hii isipofanya reforms, jambo ambalo Watanzania wamelilia, wamelitaka, chochote kitakachofanyika hapo mbele hakitakuwa uchaguzi, itakuwa ni ubatili, kitu ambacho sisi hatuwezi kuwa sehemu ya kuhalalisha ubatili wowote katika taifa hili ambalo wote tunaamini Mungu analipenda na ni taifa ambalo limebarikiwa sana. Jamani, Mungu abariki. No reforms,
No election, no reform, No reform, Peoples, Peoples.
No election. No election. Power. Power.